Kigoma wamenishaoa. Uliniahidi mapenzi ni kweli.
Ili kuchukua muda gani kukubali kwamba mimi sasa hivi nimetoka kwenye usanii, mimi sasa hivi ni mganga, ni tabibu ninayetibia watu?
Naam. Kidogo siku hizi ninakubali. Nikiingia msikitini nikitoka, nikaanza kuona mabadiliko. Nikaanza kutoa usaha. Yaani nilikuwa napitia vitu vya ajabu ajabu. Nikawaza, nikajiuliza, je, usalama wangu ama niendelee na mateso? Nilienda hospitali nikatoroka. Nilipoona tu mambo huku magumu, nirudi hospitali. Nikasema bwana, kama kufa nikafa. Alhamdulillah. Nilihangaika sana. Alafu kingine operation yangu niliambiwa masaa 3, lakini nikatumia 9.
Hospitali.
Nilipoteza fahamu kabisa. Mpaka nasikia wanaosema watu walikuwa wananiona, ililetwa machuma yale ya kubebea maiti, unajua tena huyu. Nakumbuka kama kakangu Prince Dully Sykes alilia siku moja. So mimi nilikuwa naona wachawi. Mchawi anaweza akaja na mnyama, akaja na chatu. Nishakutana na wachawi pia, shakunifuata. Hiyo wale ndo nimeona kidogo wanafanana hao kwenye wamepaka rangi nyeupe, wamejigubika mashuka meupe na wametoka, mmoja katoka wa kwanza akanitazama, akaja wa pili, wa tatu, na hiyo familia wananitazama hivi.
Kwenye movie.
Nikawaambia mimi sipo kwa ajili yenu.
Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV na leo tuko na the big exclusive interviews. Nimekuwa nikiona DM zenu hasa kwenye ukurasa wangu wa Instagram lakini pia wa Manara TV. Namuulizia Spince Seseme muda mrefu sana, ni kipindi kirefu sana. Watu wengi walikuwa wanajiuliza sasa hivi Spince yuko wapi? Mbona Spince afanye muziki kama zamani alivyokuwa anafanya? Lakini dunia duara na dunia inavyozunguka kila kitu kinakaa kwenye muhimili wake. Sehemu alipo sasa ndiyo muhimili wake. My brother, vipi?
Naam. Asante.
Khairi?
Alhamdulillah khair.
Asalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Hivi ningesahau, ningefanya kama nimesahau kukusalimia asalamu alaikum. Kwako wewe ingekuwaje?
Hamna shida, hiyo ni salamu kama vile salamu ambayo ni ya dini ya Kiislamu, lakini salamu kama vile tu habari na ni heshima. Kukirimiana. Naam.
Lakini hiyo salamu ina umuhimu mkubwa kulingana.
Ina umuhimu mkubwa kwa maana kwamba unakuwa unaonyesha wewe ni mkarimu mwenye uliyefunzwa tabia njema na wakubwa zako, walezi ama wazazi wako walokulea, wamekuelekeza jinsi ya kuishi na watu vizuri, kwa sababu salamu naweza nikaenda sehemu kama sijawasalimia nikapita watu bila kusalimia nikapotea, siwezi tena kurudi nyuma. Yeah.
Hivi kwa mfano ukiamka asubuhi unakutana na baba au aidha mama, salamu yako ya kwanza ambayo unaweza ukawasalimia wazazi ni shikamoo, afu asalamu alaikum, au ni asalamu alaikum alafu ndo shikamoo?
Kwa sisi wa Tanzania shikamoo ya kwanza.
Okay.
Sababu hata shikamoo pia imetoka kwa hao wao Waarabu, japokuwa ilikuwa inatafsirika tofauti. Kwa hiyo lakini asalamu alaikum haina kusema kwamba hii kwamba ni ukimwambia mtu mzima asalamu alaikum umemkosea, ni heshima kubwa tu pia kumjulia hali mtu mzima ni jambo jema. Hata unaweza kutumia asalamu alaikum, lakini sababu kwa heshima lazima useme shikamoo. Shikamoo inasema na maana niko chini ya
Okay. Yaani kila kitu.
niko chini yako.
Okay.
Shikamoo, unasema marahaba.
Hiyo sasa leo nimeielewa vizuri.
Naam.
Sawa. Kuna Watanzania wakikuona sasa hivi bado yani kuna picha inakuja na kutoka.
Ndio.
Spince yule ambaye walikuwa wanamfahamu wa Yaya aliyefanya nyimbo na Alikiba, nyimbo ikawa kubwa, ikawa overhit Tanzania, kwa muda mrefu sana wamekuwa hawajamuona.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa hivi wakikuangalia kwenye kamera anakuzoom, wanaona mbona kama jamaa ndo yeye au sio yeye.
Ndio ni kweli.
Bado unakumbuka kitu ambacho ulikuwa unakifanya zamani, I mean kuimba.
Nakumbuka kila kitu.
Hebu tupe kionjo cha Ayaya.
Kuimba sasa ndo mtihani. Transform, kwa sababu na imani picha zipo, unaweza ukaweka, kwa sababu
Okay.
nikikumbuka mambo ya kuimba yananikumbusha ndoto ambazo mimi nilikuwa nazo kubwa sana. Kwa hiyo nikikumbuka chochote cha yule Spince, moyo unaniuma sana. Kwa sababu Ni kitu ambacho nilikuwa nakifahamu kwamba sio mahala pangu, lakini nilikuwa nalazimisha kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kufanya muziki.
Vitu vingine.
Nilikuwa na uwezo sana wa muziki. Yaani nilikuwa naweza kurap, naweza kuimba, naweza kufanya mtunzi, naweza kufanya, lakini nilikuwa najijua kabisa mimi huku napofanya kuna vitu havitaki tangu na tangu, tangu najitambua, tangu nakuwa mdogo nilikuwa na haya matatizo. Lakini mimi mwenyewe sasa nilikuwa naona kwamba hapana. Unajua tena ujana, mtu yeyote mchukue tu mtu yeyote, kijana yote mweke, kumwambia afanye kitu fulani, kujitolea au vipi, hawezi kukubali. Mimi kwa hiyo hata mtu akiniambia mambo ya muziki hivi inaniumiza, yani nikisema ni imba, yani kwa kabisa naona kabisa hiyo hata nifanyeje, nitawabuni.
Ila bado unakumbuka. Yaani
Kukumbuka utakumbuka kwa sababu si mimi fulani. Kwa sababu mfano unaweza mimi hata mimi na watoto, lakini sijawahi kuonyesha hata siku moja mimi baba yenu huyu hapa. Sijawahi kuonyesha.
Na hawajui zamani wewe ulikuwa nani.
Wanaonyeshwa na watu, sio mimi.
Okay.
Wanaonyeshwa na watu, sio mimi.
Sawa. Spince, kuna story binafsi niliisikia.
Ndio.
Ilinivutia sana, ilinistaajabisha sana, lakini pia ilinifanya nikutafute wewe ili nipate uhakika.
Ndio. Ndio.
Spince Seseme ni one of the best artists ambaye alihiti kwenye miaka hiyo, sisi ambacho kipindi ambacho sisi tulikuwa wadogo.
Ndio. Mnakuwa mkua.
Ehe, mimi nadhani kuwa mdogo sana.
Ah, okay.
Brother yangu nahisi yuko Ilala.
Lakini niko Ilala.
Namuonaona sana. Kwa hiyo nadhani mimi nilikuwa mdogo sana kuliko
Na wewe ulikuwa Ilala?
mimi nimekuwa Ilala. Mimi nimekuwa Ilala.
Mashaallah. Ilala ipi sasa?
Ilala Sharif Shamba.
Ndio maana unamfahamu.
Vizuri sana.
Unamfahamu. Mdogo wetu basi. Huyu familia yetu labda.
Umeona? Umeona? Watu tumemfahamu Spince hivyo.
Basi ndio.
Nikaja kusikia story Spince ameumwa sana.
Sana sana sana.
Kalazwa Muhimbili.
Sana sana.
Anaumwa magonjwa ambayo yasiyofahamika.
Haieleweki, yani kweli kweli.
Nikajaribu kuuliza watu wangu wa karibu kina Amri the Business, kwa sababu ni kaka zangu pia ambao nimekuwa nao mtaani.
Kabisa kabisa.
Nikisema nimekuwa nao nawakosea heshima, nimekuwa nawaona mtaani.
Oh, ndio ndio.
Unaona? Wakawa wamesema Spince kuna baadhi ya vitu alipewa vya kiimani akawa hataki, ndio sababu iliyompelekea yeye kuugua, kulazwa Muhimbili na nini. Ilikuwaje brother?
Mimi tangu mdogo nilikuwa naona mamangu akihangaika na mimi. Mamangu alikuwa imani nyingine, alikuwa ni Mkristo, mlokole. Babangu alikuwa Muislamu na tena kwa kuna dini hasa. Nilikuwa naona kila siku naenda napelekwa kanisani kuombewa mapepo pepo, lakini kwa sijui nini. Nilikuwa sijui pepo pepo. Sasa nilikuwa sijui kwa nini mimi kwa ni kama mtu special nikienda, yani nikienda kwa babangu nikirudi kwao wananipeleka kanisani kuniombea. Pepo wananizunguka kanisa zima. Lakini kwa sijui nini maana ile. Unajua baada ya kukua mkubwa ndo naanza kuweka memory kwamba ndio maana kumbe nilikuwa naombewa vile. Na ilikuwa mfano wa nikilala usiku, akaja mtu wa usiku. Nilikuwa nawaona kama anavyoona, sijui niseme kama tunavyoona mimi na wewe, nilikuwa nawaona huyu yuko uchi, yule kabeba nyoka, yule ana fisi. Nilikuwa naona napiga kelele lakini mdogo sana. Ikanipelekea nikaoza hadi mdomo. Mdogo na miaka yani mdogo nilioza.
Ukauza mdomo?
Mimi nishapitia vitu vingi. Kwa hiyo nikawa pia mamangu akawa anapata shida na misho hizo nyumba za Uswahili na kipanga hivi, akiwa kuna mchawi usiku akitokea tu kama akiwa mwenye nyumba tunafukuzwa, tunapewa notice mpaka tu. Kwa hiyo nilipofika primary pia nadondoka shule, nikawa mtu hapo wazazi washafariki, nikanaishi na wazazi wangu wa upande wa baba. Nikawa shule nikifika saa 4 nadondoka. Umeona, naweza nikakaa nikaona mguu wangu unakuwa mkubwa, shingo inakuwa pana, vidole vinakuwa hapa, hata muziki hapo siimbi. Nikawa naombewa, naona napelekwa kwa maustazi. Sasa kwa sijui, pia kwa sijui wale ni nani, ila tu najua huyu ni, nilikuwa najua tu ni mtaalamu, lakini nasikia tu huyu ana kitu fulani, naandikiwa vitu. Naandikiwa vitu, nikinywa hivi vitu nakuwa vina, nikinywa nasoma vizuri, shule na hivyo hivyo. Nilipomaliza primary tu, kuna mtu alikuwa anasomewa dua, anasomewa Qur'ani, afu nilikuwa na bahati ya kupendwa pendwa na mashehe, walikuwa wananipenda tu. Mtu akawa anasomewa, anaumwa sana, kashaenda sana hospitali kashindikana, nikakaa nasomewa. Vile anasomewa mimi hivyo nasikia ile kumbe walinifunga. Nilipomaliza darasa la 7 tu akanifunga, ndio akaja.
Basi na huko ndo naimba mziki shuleni tena, mimi ndo watu wale wa nyuma ya dawati tunaimbia watu darasa.
Ushakuwa maarufu kwenye umri mdogo.
Vibaya mdogo Ilala nilikuwa nadhani kama umekaa Ilala umekuwa na nadhani uko unajua nilikuwa napendwa sana mpaka leo nashukuru watu wa Ilala na wananipenda, ndio maana inafika muda na najifichaga kwendaga Ilala, sitokei kabisa.
Na sure.
Wenyewe wanajiuliza kwa nini Spince, na nimebadilisha maisha kabisa, yani sio kwa ubaya, kwa sababu nikikutana na wale watu wananikumbusha zile memories za zamani, zile memory nakuwa naumia.
Hata mimi sija kuona Ilala muda mrefu kama. Okay.
Ndio maana hata hapo naambia niimbe naona so siwezi, ila nakuona.
Unashindwa.
Na kingine, hiyo ndo sababu kubwa. Na nilivyokuwa sasa nikafanya nyimbo ile na Ali Cinderella. Ali ikiwa kama Ali alikuwa tayari ashaanza kuwa kidogo maarufu, akanifuata akaniambia tuimbe wote. Hakuwa na mapenzi ya kunipenda na pia labda Mungu alimuongoza, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtundu sana Dar es Salaam. Avoimba na mimi ndo kama Mungu nikamletea kheri, wote tukaenda, lakini mimi nikabaki. Yaani mimi nilikuwa na tabia fulani hivi, unaweza tukafanya wote. Basi mimi ikiwa tu kitu cha kwenda duniani mimi nakuwa narudi nyuma. Yaani ndo kwa bahati yangu, sababu walikuwa hawataki. Na nilikuwa najua hao watu wa vitu vya kichwani wanakuja hivi nikiwa nyumbani, wanapanda wanasema sisi tunataka huyu asaidie watu.
Akina nani hao?
Mimi nasema nisaidie watu siwezi. Nakataa, nilikuwa nakataa. Basi ina maana hiyo tangu 2003, 2004, 2005, yani nilishakaaga chini kasaidia watu kama mwaka na nusu. Kwa hiyo mimi kwa shida yangu kubwa ndio hiyo kuumwa. Ikafika kipindi hadi katika mziki mameneja wakaniambiana, jamani yule Spince sio wa kuweka hela pale, ukiweka hela pale inapotea, kuna madudu wakale wamenipakazia sasa kwa mameneja wote. Akatokea yule bwana ndo mmoja tu Mapozi Entertainment, marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Yule bwana ananijua, tumekuwa wote, akaniambia mimi Spince, kwa sababu uwezo wako na ufahamu, mimi nilikuwa ni freestyler bora Dar es Salaam kabla akina marehemu Godzilla, kabla akina Nikki Mbishi, mimi nilikuwa ni freestyler Tanzania. Yaani nilikuwa nilibakisha tu kushindana na Mangwea. Mimi ni freestyler bora, nimeshashinda mashindano makubwa makubwa, lakini mimi hata nishinde vipi? Nishakuwa hadi kwa marehemu Ruge mimi, anataka kuniweka ile smooth vibes. Yaani kwa lazima itokee matatizo, yaani akija kukamilika kitu kwangu. Sasa yule bwana alikuwa ananijua, ananichukua, tunafanya vitu vyao wale wadudu, wale walimu. Wanachinjiwa pale nini, madamu nini. Ndo nikatoa ile ayaya. Kwa akaniacha. Lakini nikaahidi bwana nikiwa na miaka 24 nilikuwa naona kama miaka 24 mkubwa. Hapo nikasema hiyo nilikuwa na miaka kama 17. Nilifika miaka 24 nitaoa na nitafanya kazi zenu. Sawa. Miaka 17, 18, 19, sio 20, 23 wakaja wakaniuliza Seseme, maana mimi jina langu halisi ni Seseme. Seseme, siku zimefika unasemaje? Nikamwambia kumbe miaka 24 nilikuwa najua nitakuwa blaza, kumbe ndo kwanza mdogo.
Kweli ndo kipindi kile natoka haya.
Ewa, ndio nakaribia kutoa haya. Basi baada nikawaomba tukafanya matambiko yao nini na nini, kiukweli hivi vitu vipo. Nilivyofanya vile kuchinja mambuzi pale nini na nini, basi ile wimbo ukatoka ukavuma sana. Sasa kwa taratibu lazima nichinjie tena ndo nitoe nyimbo ya pili. Nikaanza kuabishia, mara sauti ikaanza kuuma, sauti mara potea, mara si hivi. Ikawa visa na visa visa kila siku visa, mara nimelala tu nimeamka siku asubuhi macho yamevimba pu. Watu wakaanza kunicheka. Spince alikuwa analingia macho, sijui na nini, sasa hivi amekuwa kama tura, sijui anatisha. Nilipoteza marafiki, nikapoteza yani watu wa karibu, nilipoteza watu, kila kitu nilipoteza. Nikaanza kuhangaika mahospitali, nikahangaika kila sehemu unajua ile mradi nikapone, mpaka makanisani niliingia, japokuwa mimi ni Muislamu, lakini ikashindikanika. Nilitumia kama miaka 7 hivi, sababu 2013, 14. Ndio maana nimeanza kuumwa 15 mwanzoni, 15, 16, 17, 15, 16, mwishoni nikaenda baada ya kuhangaika sana nikashindwa, nikaenda nilitoroka hospitali nikarudi tena Muhimbili nikafanya operation 16, 17, 18, 19, nikasema inatosha, naingia msikitini. Nikiingia msikitini nikitoka nikaanza kuona mabadiliko. Nikaanza kutoa usaha. Yaani nilikuwa napitia vitu vya ajabu ajabu tu. Lakini nikana sasa nikasema mimi watu wananijua, nishazurura Tanzania nzima. Wananifahamu Spince ni nani. Tanzania nzima nishazurura. Je, leo hii watu wakija wakiniona nimekubali hivi vitu watanichukuliaje?
Kweli.
Nikawaza nikajiuliza, je, usalama wangu ama niendelee na mateso? Sababu hata pesa pia Kila kitu nikawa sina.
Ilikata.
Yaani nilikuwa namiliki tu jinzi laba, t-shirt. Umeona? Nilikuwa na maisha magumu sana. Kwa sababu walifunga kila kitu. Yaani kwa mimi huwezi kunipa, nipe hata milioni ngapi zinapotea zote. Kwa sababu nishafanya kazi, nishaingia kwenye kampuni, nishahangaika kote, vitu vinakufa vyote.
Na hujui zinapoteaje.
Unakuwa unafilisika, unakuwa mufilisi kila siku. Kwa hiyo baada ya ule muda kupita, nishafuatagwa na media moja kubwa tu Tanzania. Wakanifuata, nikamwambia mimi sitaki kuhojiwa. Siko tayari kuhojiwa. Sio kwa ubaya, lakini siko tayari. Hiyo 2020, leo hii 20 na ngapi tunaona mimi na wewe.
24.
Na mimi nimekubali kufanya kwa sababu ilikuwa tayari kila mtu ile mambo yaisha.
Okay, nimekuelewa sasa.
Nikaona sasa hapa hata nikijificha watu washajua. Mimi nilichukua line nikavunja zile, nikaanzisha line mpya na watu wapya. Watu wangu unaosema kama hao ni watu wangu, sisi watu wa Ilala wengine hao ni ndugu zangu. Hatuwezi kuwakimbia, ni ndugu zangu. Na niko nao kwenye maisha, wenyewe hawanishangai. Napenda kukaa na watu ambao hawanishangai. Mimi ninajua hivi vitu na muda mrefu, hata mtu anaweza akanikosea na mtazama tu. Sisemi labda naweza nikafa kitu kibaya, japokuwa ukishaingia huku unajua vitu vingi sana. Lakini ni mpole, mnyonge, unaweza ukanisukuma akakutazama na mwachia Mwenyezi Mungu.
Spince, hii swala la kuugua sana, kwa mujibu wa mtoa taarifa anasema uliugua zaidi ya miezi 6,
Sio miezi, miaka.
miaka, hospitali akiwa anaingia na anayetoka umfahamu. Kitu gani unaikumbuka kipindi unapitia magonjwa haya?
Kwanza na kitu kingine nachokumbuka, hospitali ya Muhimbili pale, jina langu lilifutika kwenye karibu na operation. Jina langu lilipotea kwenye system. Alhamdulillah, nilihangaika sana. I say sijui ilikuwaje. Yaani wakaniambia kwa majina yapo ya miaka mingapi? Wewe jina lako juzi unasema umeregister hapa emergency juzi tu labda miezi sababu 2010 na ngapi nilienda hospitali nikatoroka. Nilipoona tu mambo huko magumu nirudi hospitali. Nikasema bwana kama kufa nikafa. Nilikuwa najua nimerogwa. Basi hii imeshashindikana, basi nende. Sababu hao walimu wangu walikuwa wakiitwa, wanaulizwa, nyinyi huyu ndo mnamtesa? Wanasema tumtesi sisi, sababu nikajua kabisa au sababu nilikuwa nakuja sana, sasa wameamua kukaa kimya. Wanaulizwa wanasema tuna. Kwa mimi cha kukumbuka kwamba jina langu lilifutika kwenye system ya Muhimbili. Na kingine wodini kuna tisha. Watu wanaumwa. Ni ndio sababu ya kutoroka. Nilijiona mzima, nilikimbia hospitali. Panatisha. Alafu kingine operation yangu niliambiwa masaa 3, lakini nikatumia 9, nilipoteza fahamu kabisa.
Hospitali.
Mpaka nasikia wanaosema watu walikuwa wananiona, ililetwa machuma ile kubebea maiti, wakajua tena huyu hainuki. Sababu nilienda pale saa 6 mchana, nimekuja kurupuka saa 5 usiku. Kwa hiyo saa 5 nikurupuka nilikuta ni na madrip, yani nikapiga kelele. Kwa maana unajua yani hivyo mambo mengi, nipitia vitu vingi, nilikonda mimi, nilikuwa mwembamba mwembamba mwembamba, ni mwembamba kweli. Ilifika kipindi hadi marafiki zangu wakaniambia, nakumbuka kama kakangu Prince Dully Sykes alilia siku moja, alipaki gari.
Dully Sykes alikuja hospitali.
Dully amekuja sana hospitali, Dully Toxistar, Dully Toxistar, wasanii ndo hao, wengine sikumbuki. Sikumbuki kwa kweli, sababu nilikuwa naumwa afu naona kama yani niliona mimi kanajificha, lakini pia na watu walikuwa wanajua, lakini sikuona watu. Na mimi sikuwahi kusema hata siku moja, watu wakashanifuata, tumfuate si Mheshimiwa Makonda kipindi hicho, basi akusaidie. Mimi nikasema siendi popote. Siendi popote, mimi nitabaki kama Mungu kanipa mtihani huu, basi na imani kanipa mimi na uweza, nitafanya subira, kwa sababu nishaambiwa na maradhi makubwa. Nishaambiwa maradhi yote, unajua wewe, yote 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 makubwa yale yote. Kasoro HIV ndio sija kuambiwa. Sababu Yesu unapima damu unaambiwa. Watu wengine wanahisi, lakini ukipigwa vipimo haumwi. Unapigwa ama CT scan mara mbili mbili mpaka anasema hii huwezi kupiga mara mbili kwa mwaka. Mionzi hamna kitu. Nishapewa miezi kwamba huyu akifika miezi 6 anaondoka anakufa. Tangu 2015 mpaka leo.
Ilikuchukua muda gani kukubali kwamba mimi sasa hivi nimetoka kwenye usanii, nimetoka kwenye kuwa mtu maarufu,
Ndio.
Mimi sasa hivi ni mganga, ni tabibu ninayetibia watu.
Na
Hiyo hali ilikuchukua kiasi gani kuikubali?
kidogo siku hizi ninakubali. Lakini ilikuwa inanitafuna sana moyoni. Lakini nilikuwa nasaidia watu. Na ndio maana nilikuwa nasaidia sana watu, akija mtu ana matatizo akiwa anaumwa namsaidia tu haraka, lakini imechukua muda mrefu sana. Na kuna muda nakaa, yani sitaki mtu aniite mimi jina langu la Spince, sababu nilikuwa nakaa nafanya kazi kwa watu wanijui, yani nilikuwa nilinenepa nikawa mnene sana, nikasema hata kunyoa hivi nimeweza kunyoa juzi, nilikuwa napiga nywele zote chini, yani nilikuwa nimetengeneza mazingira ya mtu mpya. Umeona? Ndio maana hata ile media ilivyokuja kunioji nikakataa, nikamwambia hii mnachokifanya sio sawa, mimi sitaki kuhojiwa.
Si.
Wao watu wote kumbe alikuwa ni msanii, sababu nilinenepa, nilikuwa mnene sana. Yani ilinichukua muda mrefu kukubali, kwa sababu tangu 2003 nakwambia. Nilikuwa naweza nikafanya kazi kwa watu hivi, kwa wataalamu wana ofisi zao, mimi naweza nikaenda pale naimba muziki vile watu wanasikia SP, haya pole, mimi naweza kutibu pale. Natibia kabisa, mtu anapona, mtu akaana kazi anapata, nilikuwa naweza. Lakini sasa najiuliza mtu hataki nikuta hivi nilivyo, mtu hawezi kukubali.
Bisho nini
Yaani kweli kabisa, hawezi kukubali. Lakini baada ya kupitia matatizo na kuona kwamba kama ni huku ndo nafuu yangu nitapona, basi ya Rabbi toba, mimi naingia huku. Lakini bado nikaona natibia watu, lakini naomba watu, yani kuacha muziki nimetumia, yani nimetumia mwenyewe, nimekubali, yani sababu nafsi, sababu hata mimi nasikia kuna wanamuziki, nasikia mara sijui wanatibia, mara anatibu, mara kesho wanarudi kwenye muziki. Mara mimi wapo, lakini mimi siwezi na yani nashindwa kuelewa, siwezi.
Wapogo. Alikiba anajua hiyo kitu.
Anafahamu. Mimi alikuwa ananikataza, ananiambia akinikuta bana niko sehemu nimekaa na watu wanalewa. Mimi sikuwaga na hamu ya kuwa mlevi, yani sinaga kilevi, sina ile hamu labda ya kusema nikanywe pombe, ya kuvuta sigara, ya kuvuta bangi, sina mpaka leo. Tangu nazaliwa Mwenyezi Mungu kanitoa hiyo hamu. Sio mtu wa kumisi starehe, kwenda maklabu, hata klabu nilikuwa nikiingia nalala. Ali anajua na Ali ananifahamu kwamba ana matatizo fulani, na yeye pia alikuwa ananisisitiza nisije nikaingia kwenye vilevi, kwa sababu anasema ukinywa pombe wewe mambo yako yanaharibika, basi usinywe pombe. Umeona? Marafiki zangu wa karibu wengi walikuwa wanajua, wote wote, sababu mimi marafiki zangu wengi sana, wengi walikuwa wanajua. Wachache, sidhani kama, sababu nilikuwa kuna muda naweza nikaa studio, niko kwa Mazuu, naweza nikaa niko studio na rekodi hivi katikati tu nikasikia kichwa kinauma, naimba vibaya. Mazuu anasema zima mziki, tulia, kaa pembeni, rudi. Nikirudi nikikosea tena nakuwa naimba vibaya kabisa, naambia basi au leo washakataa, nenda nyumbani, rudi siku nyingine.
Alikuwa anajua naye.
Anajua wote, hamna rafiki yangu mimi asiyojua, wote wote, yani mtu yoyote unamjua mimi ananifahamu mimi, hakuna asiyojua. Sababu sio matatizo kwa nasikia watu wanapokuja nyumbani wananikuta, basi leo wamenikuta kichaa kimecharuka, naongea pale malugha ya ajabu, Kiarabu iwe Kichina iwe nini, malugha ya ajabu, leo wewe bwana tumwache.
Unajutia kuwa msanii?
Kuna muda najutia.
Na kitu gani kinafanya hasa ujutie?
Kwa unajuta kwa sababu ni maamuzi yangu ya siku ya kwanza niliyofanya kuwa msanii yasingenipa wakati mgumu kuja kufanya hizi kazi zangu, kwa sababu nafahamika na watu. Kuna muda hizi kazi hazitaki mambo yale kwamba ulikuwa unafahamika, unatakiwa uishi kwa amani. Yaani hivyo kufanya hizi kazi na mambo ya muziki ni vitu viwili tofauti. Najuta kufanya muziki.
Tuambie, dunia ni hii, lakini kuna ile mihimili dunia inavyozunguka. Kuna upande ukiwepo unafahamu sana vitu vya huo upande, na kuna upande pia ukiwepo unafahamu sana vitu vya huo upande.
Ndio.
Sasa hivi upo kwenye upande wa kutibia watu. Kuna namna unaona wasanii wanapotea, wanapoteza muda wao kufanya kazi za sanaa.
Mimi kwenye sanaa kitu ambacho nilikuwa sikikubali, inabidi ufanye uchafu ndo uweze kupata riski ule. Hicho ndio kitu ambacho mimi naona hata wasanii wakiwa wanafanya.
Ulikuwa
Unaweza kukuta mtu tu mstaarabu lakini lazima afanye vitu vya ajabu ili a trend. Hicho ndio kitu ambacho mimi naona kabisa wasanii hata mimi naona kama sio sehemu yao, usitumie nguvu nyingi. Kwa hiyo hicho kitu ambacho naweza kusema kwamba Wengine sio, pengine sio kwako pale. Kama kwako huwezi kutumia nguvu nyingi hivyo. Nguvu tumia, lakini usitumie nguvu nyingi mpaka unatoa utu wako. Unatoa utu wako ama unatoa heshima yako. Kesho utakuwa na watoto, watoto wako wanakuja kuona vitu vya ajabu. Mimi nishakufanyaga skendo moja ya makaburini, lakini kwa ni uongo.
Skendo hivi?
Muziki. Nilishaambiwa nionekana nafanya mapenzi makaburini. Nimefumaniwa. Na tena nilikuwa na amri. Amri sio hiyo, amri ni mhangaikaji, kanitafutia tu maskendo. Nimefanya ile skendo moja, simu yangu voita mpaka inaita, kila mtu ananipigia simu. Nikaa na show Zanzibar wapi, zikafa zote. Nikaambiwa hii skendo unaonekana unatembea na wake za watu. Kwa hiyo wewe show, nilikuwa na show Zanzibar zimekufa zote. Sasa mshenzi afanye nini, afate nini huko, hatutaki sisi.
Kweli.
Kwa hiyo skendo sio kitu kizuri. Inabidi ufanye uchafu ili upate kitu kisafi, uvae nguo safi. Yaani ufanye uchafu afu unavaa nguo safi, sio kitu kizuri.
Sawa. Tumalizie swala mwisho kabisa. Umesema tangu ukiwa mdogo kuna baadhi ya vitu ulikuwa unaviona ambavyo watu wengine sisi ambao hatukupewa karma hiyo hatuwezi kuona kwa sababu Mwenyezi Mungu hatuweka, yani hajatuweka sisi kuwa special kuona. Tuambie kwenye kumbukumbu zako ni vitu gani ambavyo hasa wewe uliwahi kuona vya ajabu
Maisha hayo
kwenye maisha yako, yani ni memories zimebaki na ulijuta Allah kukupa huo uwezo wa kuona hivyo vitu katika umri uliokuwa nao,
kwa sasa hivi ninavyokaa chini ama vipi? Maana lazima niulize kwanza. Au zamani?
hata kwa zamani, hata kwa sasa hivi.
Dunia chafu. Mtu anaweza kufuata akamwambia bwana jambo fulani zito la kumfanyia mwanadamu mwenzake mpaka atastuka. Atasema eh! Lakini sasa wewe kwa sababu wewe ni unafanya hizo kazi, unasema eh, unaanza kumshauri kwa nini isiwe hivi hivi.
Na hao watu wanakuja,
Inategemea.
ila kuna mtu alishawahi kuja na kuambia hizi.
Watu mimi sasa hizi kesi za mapenzi, mtu kumchukulia mtu hivi, mke wa mtu, mume wa mtu, au mtu mpenzi wake kwa nasadizana, watu wanafanyana ubaya sana. Mtu anaweza akamwambia bwana, mimi nataka nifanye kitu fulani. Wewe mwenyewe sasa unashindwa kumuonyesha kama unastuka. Unamwambia tu hivi hivi. Adhabu zipo, lakini usitoe adhabu ya labda kumtoa mtu uhai. Adhabu zipo.
Na kuna mtu anakuja anataka tutoe mtu uhai, anasema kabisa kiurahisi,
Kama vipi? Aende tu. Mtu lazima Lakini sasa akishasema hivyo nasema hapana, mtu mwingine anakupigia simu.
mtu anatumia lugha hiyo.
Si unapigwa simu na watu tofauti. Unasema hiyo ndio vitu. Lakini kitu kingine, memory nyingine ambazo nazo mimi nilikuwa naona wachawi. Mimi mchawi nilikuwa namuona hivi, mchawi na wachawi ambao tunaona kwenye TV watu wanavyoigiza ni tofauti na mchawi mwenyewe. Mchawi mwenyewe havai vile.
Sure, eh?
Havai vile. Mchawi anaweza akaja na mnyama, akaja na chatu, mchawi. Kaja uchi, lakini vazi lake kamvengesha chatu na kufuata. Nishakutana na wachawi pia, shakunifuata. Hiyo wale ndo nimeona kidogo wanafanana hawa kwenye wamepaka rangi nyeupe, wamejigubika mashuka meupe na wametoka, mmoja katoka wa kwanza akanitazama, akaja wa pili, wa tatu, na hiyo familia wananitazama hivi.
Kwenye movie.
Nikawaambia mimi sipo kwa ajili yenu. Mimi hapa nimekaa na mambo yangu. Mimi sina mpango na nyinyi, nyinyi endelee na mambo yenu.
Wewe uliingia site za watu.
Ukiona madude popote, hiyo misibani, hiyo hapo kuna mambo ya nani, wakikuona wanakuogopa, wanakutisha, wanajabu.
Okay.
Sasa wewe wale huwezi kugombana kila mtu. Inabidi uwaambie tu kwamba mimi sipo hapa kwa ajili yenu. Mimi hapa niwapita na mambo yangu. Kwanza mimi sinaga tabia ya kufuatilia vitu vya watu. Sana. Kujifanya mwamba wewe una nini, hapana, mimi sio hivyo. Mimi nasema
Kwa walivyokufuata
walinitokea usiku. Mdogo, nilikuwa mdogo, kijana kijana. Walinitokea.
na uliweza kuenda situation.
Niliwatazama, mimi siogopi kwa sababu mimi hawawezi kunifanya kitu. Yaani mimi hapa, mimi nagombana na wachawi tangu mdogoni. Nimekwambia nimeoza. Mimi nishapitia vitu vingi. Mimi mchawi simuogopi. Simuogopi mchawi. Sio kwamba anaweza mimi, lakini namuomba Mungu anikinge na husda zake. Mimi na familia na nini. Simuogopi mchawi. Mimi kama mimi yani, mimi simuogopi.
Kupitia hiyo kazi ulishai kuona watu ambao hukuwadhania wakiwa katika hali hizo za ushirikina?
Nishakumwona mzazi wa mtu na nikamwambia kwa siku sio ndo nani, nikamwambia bwana, mzazi wako alokuzaa nimemwona usiku hivi hivi, ndo nikaja kujifunza kumbe hutakiwi kuropoka. Yule mtu nilimpoteza mpaka leo.
Na alikuwa mtu wangu wa karibu sana.
Kweli eh?
Huwezi kusema. Sasa wewe uambiwe baba mama yako bwana mchawi. Mimi nimemuona kama nilivyokuona huyo mtu. Alafu sasa hiyo ilikuwa zamani ndio tunasema hekima ya utabibu, huwezi kuropoka kila kitu unachokiona.
Wewe ulikuwa bado una.
Sasa ndo kukua zamani, nikamwambia bwana wewe unalalamika si una mambo yako uelewi nini.
Okay. Yeah.
Mimi mama yako nishakumuona akinifuata usiku. Basi yule mtu mpaka leo anipendi. Na hisi anipendi mpaka nakutana naye na mwambia sababu anifurahi. Lakini ni ukweli kabisa kabisa kabisa, ni na sijaota. Unajua kuna ndoto na kuona. Kuna mtu amelala, unaota, unakimbia, unapigana. Lakini mimi nimemuona kama anavyoona mtu. Yaani kama tunavyotazama mimi na wewe unamuona. Yeah.
Kesi ya mtu kufariki baadaye kumuona tena, kuja kuonekana tena, ushawahi kukutana nao? Wanaita misukule kwa Kiswahili.
Misukule. Misukule ipo, watu wanafanya hivyo. Mtu mimi kama mimi sababu na walimu. Ikiwepo kuna kitu hapo mimi naweza nikajua hapa kuna kitu, kuna mdudu hapa, kuna msukule najua naona. Lakini huwezi kusema kama kitu hakikuhusu. Yeah, huwezi.
Okay.
Kesi zingine sio za kuzifuata.
No.
Tanunua kesi zingine. Sababu sisi mfano mimi hapa na kesi ya kwanza na maadui tu naokaa nao mtaani. Wako maadui ndugu zangu, ndugu, wako maadui ambao watu wako karibu wanakupinga, wanaona kama unasaidia ndugu na kadha kadha. Bado una vita, yule mtu anakufuata umsaidie matatizo yake, yule alomfuata. Sasa bado tena uchukue vita vita. Na kitu kimoja nikwambie jambo moja, nashukuru. Baada ya kufanya hizi shughuli mimi naweza kusema kweli kabisa alhamdulillah. Mimi nyota yangu imekaa alhamdulillah, nasaidia sana watu wa mbali wengi sana alhamdulillah. Sana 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 sana. Kwa sababu mtu anaweza akawa yuko nje ya nchi lakini anaumwa ugonjwa ambao kashaenda hospitali na vyombo vyao vizuri vya kufanya research, hawajui ugonjwa gani. Sana hawana idadi.
Cha mwisho labda cha kumalizia sasa. Hii ni general, watu wote ambao labda pengine tuko katika njia ambazo sio sahihi. Tunarudije kwa Mwenyezi Mungu?
Wanasema majuto yako ndio toba yako. Kila kitu kinapita. Ukiwa brother meni, itafika muda mmoja tutaingia kwa Mungu. Yaani yule mtu akishakuwa na shetani yule hasikii, lakini anapopata mitihani anabadilika mwenyewe. Lakini wapo wengine bila kupata mitihani wanabadilika. Mimi nawasihi, unaweza kufanya mziki, unaweza kuwa mwana sanaa, lakini usimwache Mwenyezi Mungu. Na usifanye vitu ambavyo kwenye kiza vibaya kiasi kwamba ukasema kwamba hapa mimi sionekani na mtu. Acha wake za watu, acha waume za watu. Ishi kwa amani. Usifanye dhambi ile ambayo ya dhahiri wala kwa siri. Usifanye. Fanya vitu vyako.
Maneno mawili kwa Amri the Business, mmoja kati ya mtu ambaye umewahi kuwasoma naye sana.
Amri ni mshupavu, mtendakazi kweli. Na Amri pale alipo hataki kuwa pale. Amri ni mtu ambaye pale ambapo unajua hii sehemu ni ngumu spidi, Amri anapita. Namuonea Amri kwenye kituo kikubwa cha sanaa ama media kubwa. Yule anaweza, yani ni manager kweli, yani akiamua kukimanage kitu hivi, Amri ni hatari. Haogopi, sio muoga wewe, hata uwe kama mbuyu, uwe kama nani, Amri anaongea, uwe simba anaongea na simba, yani haogopi. Kwa Amri na kila siku anamwambia neno langu moja, ipo siku nitakuona sehemu kubwa, usichoke.
Sawa. Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Nadhani ni kwa muda mrefu sana watu wamekuwa wakutani na story au hadithi za namna hii kulingana na ulimwengu ambao this time tumeishi. Sasa nimemaliza kuelezea hapa, tupo kwenye dunia ya kujionyesha sana, tupo kwenye dunia ya kufanya vitu ambavyo sio sahihi, mradi tu mimi nionekane. Ametoa ushauri hapa kama mmoja kati ya watu ambao washapita huko. Yaani kama kuwa msanii, kama wewe ni msanii unaishi sasa hivi, naye pia ashai kuishi kwenye enzi zake, kwenye miaka yake, lakini this time ameamua kuchagua upande ambao yeye alitakiwa kuwa. Behind the camera ni SSP the Graphics ambaye anafanya kila kitu kinaonekana poa. Have a nice time, mama.